Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze. Tuna topic. Topic ya leo inasema kabla Mungu hajakupa wito wako na kutaka uende kumtumikia, kuna majaribu haya utapitia na shetani atapambana kukujaribu kwa namna hii. Tunaona Mathayo 4:1 mpaka 11, Luka 4:1 mpaka 13. Tunaona shetani anamjaribu Yesu Kristo, anakuambia kama wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza haya mawe kuwa mikate. Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Lakini pia shetani anamjaribu kwa kumpeleka sehemu ambapo ni mahali patakatifu, anamwambia imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde na mikononi mwake wakuchukue, kwa wewe jirushe tu. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini akatoka hapo shetani akampeleka kwenye mlima mrefu sana, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, akamwambia haya yote yako mikononi mwangu, ukiniamini leo ukanisujudia, haya yote nakupa, maana yako kwenye uweza wangu. Lakini Yesu akamwambia shetani, ondoka kwangu, maana imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake na msujudie yeye peke yake. Kwa tunaona shetani anajaribu Yesu Kristo kwenye tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima. Na tukiona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Na tunaona vitu vingi vinavyowaangusha watumishi wengi au watu wengi, waumini wengi. Sana sana unakuta zinaa, sana sana unakuta chakula, sana sana unakuta kiburi, sana sana unakuta masuala ya umaarufu, masuala ya uongozi, masuala ya zinaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mwili, kwenye macho na kiburi cha uzima. Sasa haya shetani atakujaribu. Cha kwanza kukujaribu wewe ni nani katika Mungu. Wewe unajijua wewe ni nani? Je, ni mwana wa Mungu? Kama ni mwana wa Mungu, unajua haki yako, unajua wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo identity, wewe ni nani katika Kristo. Ina maana shetani atakujaribu kwa hilo. Kama hujijui vizuri, bado shetani atazidi kukuchezea. Maana Yesu mwenyewe anasema ameshamhukumu mkuu wa ulimwengu na ametupa akili tumjue yeye, yeye wa kweli na Mungu wa kweli. Maana ulimwengu mzima uko mikononi mwa shetani. Lakini cha pili ni flesh need, mahitaji ya kimwili. Kimwili shetani atakujaribu kwenye masuala ya zinaa, kwenye masuala ya chakula, na tamaa, labda umaarufu, uongozi, madaraka, fedha, vyote hivyo shetani atakujaribu. Lakini cha tatu ni pressure ya kuperform au ya kutaka kufanya. Labda wewe umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, sasa ile pressure ya kusema sasa nianze kuonekana moja kwa moja, nianze kufanya kitu niwe mkuu moja kwa moja, ile pressure ile, ina maana ni shetani anaitumia kukujaribu. Lakini nne na mwisho ni majira mapya. Unapoingia kwenye kipindi cha ukame, unapoingia kwenye kipindi cha kukosa mwelekeo, unapoingia kwenye kipindi cha kukosa thamani, ni kipindi ambacho shetani atatumia njia ya kukujaribu. Shetani alimjaribu Yesu alipoona yupo kwenye kipindi cha uhitaji cha njaa, akamwambia basi geuza mkate huu kuwa jiwe hili kuwa mkate. Tunaona pia wana wa Israeli wakiwa kwenye kipindi cha magumu, wanapitia ukame labda wa chakula, maji jangwani, shetani ndipo anawajaribu, na tunaona wengi Mungu anawaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu wanaanza kunungunika, wanaanza kulalamika, na mwisho wa mwisho unakuta wanakosa kuzidi kuwa waaminifu kwa Mungu na wanawaza kurudi kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo haya ni majaribu ambayo yanaweza kukukuta unapoelekea safari ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kujua hila za shetani. Maandiko yanasema shetani kama simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Kwa hiyo unapogundua haya, utaweza kujilinda, utaweza kujua, kufahamu na kutambua ili uweze kushinda kirahisi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.